داعي المولى أجيبوا، فإن الله خالقكم يجيب.
يجيب إذا دعوتم أو شكوتم، سميع يستجاب ويستجيب.
خلقتم قبل من طين وصرتم ملوك الأرض في الدنيا أجيبوا.
ومن لم يشكر المولى كطين وإنسان فمولاه المشرك.
خلقتم قبل من طين وصرتم ملوك الأرض في الدنيا أجيبوا.
ومن لم يشكر المولى.
Bismillahi rahmani rahim. Watukufu watazamaji wetu popote mlipo, na kusalimieni assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mimi na nyinyi tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuneemesha neema nyingi, na katika neema hizo ametukutanisha tena leo katika wakati wetu huu wa Tukumbushane Dunia na Dini. Leo hii insha Allah katika hii Tukumbushane Dunia na Dini, mada ambayo nitaizungumzia hapa ni anwani kubwa inayoitwa tujitathmini katika mambo saba. Tujitathmini katika mambo saba. Mada hii kwa sababu ni ndefu, insha Allah kwa leo tuite kwamba ni nambari 1, tujitathmini katika mambo saba. Na leo insha Allah tuite kama vile ni kipindi namba 1. Insha Allah tukipata fursa katika wiki ya mbele insha Allah tuingie kwenye nambari 2. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoiumba hii dunia, yeye mwenyewe akataka tuishi humo katika dunia, lakini yeye mwenyewe akaiita hii dunia ni mataul ghurur, ni starehe yenye hadaa hivi. Yani ni starehe ambayo usiitegemee hivyo, haiko hivyo unavyoidhania kuiona kama ni nzuri sana. Hapana, maisha yako bora kwako wewe yako akhera. Na ndio maana mwenyewe Allah Jalla Jalalu akatuambia, iogopeni siku ambayo nyinyi mtarudishwa kwa Mwenyezi Mungu. Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo nyinyi mtarejeshwa kwa Mungu. Kwa ajili hiyo basi, kama tunaamini na ni wajibu wetu kuamini kwamba yako makutano kati yetu na Mola wetu, tukikutana naye Mola wetu atataka kujua yale aliyotuamrisha tumefanya vipi, yale aliyotukataza tumeyawacha namna gani. Kwa hiyo mwanadamu asijenge dhana kwamba anaishi baadaye anakufa anaoza, habari imekwisha. Dhana hiyo aiondoe, ajenge uhakika kwamba mwanadamu kila analolifanya kuna siku ataulizwa juu ya alichokifanya. Yakiwa ni mazuri atalipwa. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atulipe na atuwezeshe kufanya mazuri. Yakiwa ni mabaya pia atalipwa. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na kuyafanya hayo mabaya. Kwa ajili hiyo sasa ni wajibu wetu kukumbushana kwamba kwa kuwa tutakutana na Mola wetu, basi kuna mambo tuyaangalie. Je, mambo hayo yako salama kwetu? Ndio maana tukaleta hii maudhui, tujitathmini katika mambo saba. Tujitathmini katika mambo saba. Kwa ajili hiyo sasa ni juu yako sasa wewe kuwa makini kuangalia kwamba je, mambo haya saba umekaa nayo vizuri? Yale ya kuacha umeyawacha vizuri? Yale ya kutenda umeyatenda vizuri? Ili isije kaja kafika wakati unataka uhai urejeshwe ili uje ujirekebishe, wakati nafasi ya kurejeshwa haipo. Waanfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib faasaddaqa wa akun minas salihin. Mwanadamu huyu kumbe ameambiwa atoe sadaka, atoe katika kheri, atoe katika kile ambacho Mwenyezi Mungu amemruzuku. Mwanadamu huyu akifanya uzembe halafu hakufanya hivyo, siku atakapoona malaika wa mauti amefika, anataka amtoe roho, dalili za kufa anaziona, huyu mwanadamu ataomba, e Bwana wangu, na kuomba unicheleweshe muda kidogo, ili na mimi niweze kutoa sadaka na niweze kuwa miongoni mwa watu wema.
Aya hii inamaanisha mwanadamu ataomba katika kila kitu. Ikiwa anafanya dhambi, atamwambia Mungu, e Mola wangu, na kuomba unicheleweshe kidogo niweze kutubu, niweze kutaka msamaha ili unipokee nikiwa mja mwema. Akiwa mwanadamu huyu anafanya kheri, pia atamwambia Mungu, e Mwenyezi Mungu, na kuomba unicheleweshe kidogo ili kheri ambazo nimefanya niziongeze ziwe nyingi sana. Kwa ajili hiyo basi, maudhui hii ya tujitathmini katika mambo saba ni muhimu. Kila mmoja akiamka asubuhi ajitathmini, kila mmoja ikifika jioni ajitathmini, kila mmoja akiamka usiku mwingi ajitathmini, kila mmoja ukifika mchana ajitathmini, kwa sababu mambo yote saba, yale ya kuacha na yale ya kufanya, yanahitajia neema kubwa ya uhai. Uhai ukitolewa, fahamu muda wako umekwisha na huwezi kutenda tena wala huwezi kujirekebisha tena. Jambo la kwanza ambalo nataka kila mmoja wetu ajitathmini, tujitathmini juu ya imani zetu. Tujitathmini juu ya imani zetu. Watakiwa ndugu yangu ujiangalie kiwango chako cha imani kikoje. Kiwango chako cha imani kikoje? Yaani kwa mfano mtu akikwambia kwamba wewe muogope Mungu, wewe ile hofu yako kwa Mungu iko ya kiwango gani? Maana imani yako itapimwa kwa yale matendo yako yanavyojionyesha. Mungu anataka aogopwe, wattaqullah, muogopeni Mungu nyie. Sasa unajiuliza kiwango chako cha imani cha kumwogopa Mungu kikoje? Kile kiwango chako cha imani cha kumwogopa Mungu ndicho kinachoonyesha imani yako kuwa juu au kushuka. Sasa jambo la kwanza ambalo kila mtu, kila Muislamu akiamka ajitathmini imani yake ikoje. Innamal mu'minun alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, waumini wa kweli ni wale ambao Allah akitajwa nyoyo zao zinapata hofu. Vile akitajwa nyoyo zinapata hofu kwa sababu watu wanafahamu nguvu za Allah. Anafahamu kwamba Allah ndiye anemruzuku, Allah ndiye aliyempa chakula, Allah ndiye aliyempa nguo, Allah ndiye aliyempa nyumba ya kuishi. Akitajwa yule Allah anapata hofu. Waumini ni wale ambao akitajwa Allah nyoyo zao zinapata hofu. Waumini ni wale ambao akitaja Allah nyoyo zao zinapata hofu. Ni kwamba ikifikia pahala huyu muumini wa kweli huyu ambaye imani yake iko juu, kama anataka afanye dhambi, ukimwambia muogope Mwenyezi Mungu wewe, yani ile hofu ya kimungu anakuwa nayo, ile hofu ya kumwogopa Allah anakuwa nayo. Muumini ni yule ambaye anafikia pahala akiambiwa deni langu bwana nilipe bwana, kama hunilipi nitamwachia Allah, nitamwachia Mwenyezi Mungu, basi yeye ana hofu kweli juu ya hilo. Ikifikia pahala kila ukiambiwa muogope Mwenyezi Mungu, moyo wako wala hauna hofu. Ukiambiwa nitakushtaki mahakamani, moyo wako una hofu. Ukiambiwa nitamwambia yule babu akufanyie mambo ya kijijini, moyo wako unapata hofu. Basi imani yako wewe imeshuka. Hofu hasa takiwa uijenge kwa kumwogopa Allah, kwa sababu kama huwezi kumlipa mtu deni kwa kumwogopa Allah, ukamlipa mtu deni kwa kumwogopa polisi au mahakama au mchawi wa kijiji, ina maana kwako wewe unawaogopa zaidi viumbe aliyowaumba Mwenyezi Mungu kuliko Mwenyezi Mungu aliyekuumba wewe na aliyewaumba hao. Imani yako hapo imeshuka. Sasa watakiwa ujue matendo gani mabaya unafanya mpaka imani yako imeshuka, ili imani yako uweze kuipandisha. Hivi sasa tunavyozungumza, wako watu ukimtajia Mwenyezi Mungu ndio atakudhulumu. Wako watu kabla wewe hujamtaja Mungu, yeye anamtaja Mungu ili aweze kukudhulumu. Yaani yule ambaye ndiye mtu mbaya, ndiye mwizi, ndiye tapeli, ndiye muongo, anaamua kusema kabisa jambo hili mimi nitafanya wallahi, tena anaapa kiapo hata kabla hujakihitaji. Au anafikia pahala huyu yeye anamtaja Mungu mapema, akikugundua wewe unamwogopa Mwenyezi Mungu, huyu mtu imani yake itakuwa imeshuka, kwa sababu hamuogopi Mungu kiasi ambacho anamchezea Mwenyezi Mungu, anamuweka Mungu rehani ili uweze kumwamini, wakati yeye ni muongo, si mkweli. Iman ndio jambo la kwanza la kuangalia. Iman, imani yako ikoje? Imeshuka? Imepanda? Ukiona imani yako imeshuka, imani haishuki bure bure. Imani inashuka chini kwa sababu ya matendo machafu Ule moyo unapata kiza. Moyo ukipata giza, imani inashuka. Ukifanya matendo mazuri, ule moyo unapata mwangazo, unapata inshirah, unapata ukunjufu. Ule moyo ukikunjuka, imani yako inapanda. Bwana Mtume ametufundisha sallallahu alayhi wasallama, ittaqillaha haithuma kunta, muogope Mungu wewe popote ulipo, muogope Mungu popote ulipo. Maanake huyu mtu ambaye akijificha chumbani anamuogopa Allah, wakiwa wawili anamuogopa Allah, wakiwa wengi anamuogopa Allah, yani kiasi ambacho yeye hofu yake kwa Mungu anayo muda wote, huyu mtu imani yake imepanda. Ukimuona mtu imani yake imeshuka, ukimtajia Mungu hana hofu, ila ukiwataja viumbe wa Mwenyezi Mungu ana hofu nao. Bwana mkubwa mmoja aliulizwa, bima yustaanu fi ghadhi albasar, hivi ni kwa kitu gani ambacho patatakwa msaada katika kulifumba jicho? Kwa sababu iko amri ya kutakiwa watu wafumbe macho wasiangalie mambo ya haramu. Akasema kitakachokusaidia wewe ili jicho lako ulifumbe vizuri usiangalie haramu, biilmika, ni kwa kule kujua kwako wewe, anna nadhara Allahi ilaika, kwamba mtazamo wa Mwenyezi Mungu kwako wewe asbaqu, umetangulia zaidi, min nadharika ila ma tanzuruhu, kuliko kutazama kwako wewe kwenye kile ambacho wewe unakitazama. Yani hapa inamaanisha kwamba ile imani yako inakupa kwamba Allah ananiona, imani yako inakupa kwamba Allah yupo. Ukiamini hivyo, imani yako wewe iko juu. Kwa ajili hiyo sasa nimalizie katika sehemu hii ya kwanza ya neno iman, ambayo ni sehemu kubwa kujitathmini. Mwanadamu Muislamu anatakiwa akae na Mola wake kama vile mtu aliyeingia nyumba ya watu ugenini, alafu katika ile nyumba akawa na uhakika wa 100% kwamba hii nyumba imefungwa kamera. Hata kama wenyeji wangu hapa mimi siwaoni, hawajafika, lakini bwana kamera ananiona na ananirekodi. Kwa nikiamua kushikashika vitu vya watu mezani narekodiwa, naonekana. Nikiamua kuchukua kitu ambacho sikuruhusiwa narekodiwa, naonekana. Ile hofu ambayo anaijenga mtu akiingia kwenye ofisi ya watu au kwenye nyumba ya watu iliyofungwa kamera, hofu hiyo alitakiwa alete kama hiyo mara milioni anapoishi duniani, kwa sababu kamera za Mwenyezi Mungu zinamrekodi na Mungu mwenyewe ambaye ndio Jalla Jalalu aliyemuumba huyu mwanadamu amemdhibiti na anamjua mpaka ndani ya roho yake, wa ya'lamu ma fi sudur. Kwa ajili hiyo basi, moja katika kitu kikubwa cha kwanza kujitathmini ni kujitathmini juu ya iman. La pili la kujitathmini ambalo ni kubwa sana kwetu ni juu ya swala tano. Muislamu atakiwa ajue swala tano kwake zina uzito kiasi gani. Muislamu atakiwa ajue kwani swala ilipoletwa imekuja kufanya mmoja katika kazi kubwa sana. Kazi gani? As-salatu imaduddin. As-salatu imaduddin. Swala Mungu mwenyewe ameichagua akaifanya kuwa ndio nguzo kubwa ya dini. Faman aqamaha, mwenye kuisimamisha sala, faqad aqama dina, hakika huyo hakika ameisimamisha dini. Waman tarakaha, na mwenye kuiacha swala, faqad hadama dina, hakika huyo ameivunja dini. Sasa jitathmini wewe ukitaka kulala juu ya swala, jitathmini wewe ukiamka juu ya swala, jitathmini mchana, jitathmini usiku, kwamba je, kama leo hii mauti yako yanakutokea, kwako wewe swala umeipa mizani ya gani? Bwana Mtume anatuambia sallallahu alaihi wasallam juu ya swala, alfarqu ma bainana wa baina almushrikin as-sala, tofauti iliyo kati yetu sisi na kati ya washirikina ni swala. Yani mshirikina namna alivyo anaweza kushirikiana naye katika mambo mengi sana, lakini utamjua wakati wa swala. Swala yeye hatoswali, wewe utaswali. Hebu lete picha. Muislamu anaambiwa swala ndiyo nguzo kubwa ya dini, swala ndiyo inayobeba dini yake, alafu Muislamu haswali. Swala imeambiwa ndio awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu, ndiyo ya kwanza ambayo atahesabiwa nayo mja, ndiyo ya kwanza ambayo atahesabiwa nayo mja. Hii swala cha kwanza, yani ambacho atahesabiwa nacho mja, cha kwanza ni swala. Ikiwa wewe tuhasabu biha, utahesabiwa kwa hiyo swala wewe.
Watakiwa ujiulize, hivi sasa hii swala nilionayo mimi na swali kwanza? Kwa sababu swala imeambiwa yule ambaye haswali, mbali ya kwamba haswali ni mal'unun, ni mamqutun, tariku salati mamqutun, mwenye kuiacha swala ni mwenye kulaaniwa. Wa ala ghairi lislami yamut, na atakufa katika usoku wa Uislamu, na atakufa katika usoku wa Uislamu. Maana Uislamu unataka mtu afe akiwa na swala, yeye anakufa akiwa hana swala. Swala ndio ambayo ataanza kuhesabiwa nayo, yeye swala hana. Kwa hiyo swala ndio kama kapu la kubebea matendo ya Muislamu. Muislamu kama atakuwa haswali, yale ya kheri anayoyafanya Allah atayapokea, lakini akishayapokea pale mahala pa kubebea ni kwenye swala, swala haipo. Sasa yatakaa wapi hayo? Na ndio cha kwanza ambacho utahesabiwa nacho kaburini. Ikiwa swala ni safi, yaliyo mengine yote yatakuwa mepesi. Ikiwa swala haipo, yatakuwa mazito. Kwa nini? Kwa sababu ile swala Mungu mwenyewe kaichagua, kwa ndio kitu kikubwa. Sasa leo Muislamu haswali. Ni wajibu wetu katika hii tathmini ya kujitathmini kila siku. Baada ya kutathmini imani yako, ujitathmini juu ya swala yako. Na kujitathmini juu ya swala, jitathmini katika maeneo matatu katika swala. Kwanza jitathmini, unaswali? Kwa sababu yuko mwenzako haswali kabisa. Unaswali? Na kama hujaswali, anza kuswali. Alafu mtake Mungu msamaha kwa makosa mengi uliyoyafanya, hasa ikiwepo dhambi ya kuacha swala. Kisha hiyo swala iangalie kwa mara ya pili. Je, una swali ndani ya wakati? Kwa sababu swala imeambiwa kanat ala almu'minina kitaban mawquta, iwe hiyo swala kwa waumini ni yenye kufaradhishwa, alafu ni yenye kuwekewa wakati maalum. Huwezi kuiswali swala unavyotaka wewe, ukaamua uswali kwamba swala ya dhuhuri ukaamua uiswali magharibi, swala ya magharibi uiswali kesho. Hapana, swala utaiswali katika wakati aliouweka Mwenyezi Mungu, kwamba kutokea wakati fulani mpaka wakati fulani huu utabeba swala ya dhuhuri, kutokea wakati fulani mpaka wakati fulani huu ni swala ya alasiri. Sasa Muislamu kama haswali atakiwa aswali mara moja, na kisha aiangalie swala katika maeneo matatu, asiiache kabisa. Kama haswali kabisa aswali, na kama anaiswali lakini anaiswali nje ya wakati ajirekebishe, na kama anaswali lakini haijui swala yenyewe pia nayo ajirekebishe, ili aswali swala ambayo anaijua. Tathmini ya eneo la swala, hii ni tathmini ya kila wakati. Sasa adhuhuri kuna swala, alfajiri kuna swala, magharibi kuna swala, isha kuna swala. Muislamu atakiwa ajijue, lazima aswali swala tano. Swala hizo tano hazimwachi mtu. Awe mkulima lazima aswali, awe mfanyakazi lazima aswali, awe kiongozi lazima aswali, awe mtu maarufu lazima aswali, awe mtu duni lazima aswali. Hakuna mazingira ambayo Muislamu eti yeye kasamehewa asiswali, akae mwenyewe haswali, Muislamu yupo yupo tu. Hapana. Swala ndiyo nguzo kubwa kwetu sisi Waislamu, inayobeba Uislamu wetu, inayobeba dini yetu. Muislamu hawezi kuwa haswali. Kwa tathmini ya kwanza tumesema mtu ajitathmini juu ya imani yake. Tathmini ya pili ajitathmini juu ya swala tano. Jambo la tatu kujitathmini ambalo lazima ukiangalia ujitathmini vyema ni juu ya dhambi kubwa na dhambi mbaya ya zina. Ni juu ya dhambi kubwa na dhambi mbaya ya zina. Zina ni dhambi mbaya sana. Zina ni mtu kuwa na mahusiano na mwanamke ya kimwili pasina kupita ndoa. Zina ni mtu kuwa na mahusiano na mwanamke ya kimwili pasina kupita ndoa. Dhambi hii ni kubwa. Ingawa jamii leo inaiangalia hii dhambi kama kitu kidogo hivi, hapana, dhambi hii ni kubwa. Dhambi hii ni nzito sana. Dhambi hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ameikemea kwa kutaka mtu asiisogelee hii dhambi. Allah ameikemea kwa kumtaka mtu asiisogelee, wala taqrabu zina, wala msiikurubie, msiisogelee zina. Zina ni jambo chafu, zina ni jambo baya. Zina mbali ya kama Mwenyezi Mungu amekataza, zina ni dhambi inayokera katika jamii. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliendewa na bwana mmoja. Yule bwana akaomba ruhusa ili aruhusiwe na Mtume aende akazini sallallahu alaihi wasallam. Alipoomba jambo lile, masahaba wakamzogoma yule, lakini Mtume ni mwenye hikma, Mtume ana busara sallallahu alaihi wasallam, Mtume ni mwalimu ambaye hana jazba.
Akamwambia mwacheni. Kisha akamwambia sogea karibu yangu. Akamuuliza, unaipenda hiyo zinaa kwa mama yako mzazi? Akasema hapana. Bwana Mtume akamwambia, na watu wengine pia hawapendi mama zao waziniwe. Unaipenda hiyo zinaa kwa ndugu yako? Yani kaorodhesha wale watu ambao hao yule mtu anachukia akimsikia mtu mwingine anazini na watu hao. Sasa jambo la ajabu, kama wewe unakubali kwamba hii zinaa inakera, unapokwenda wewe kumzini mtoto wa watu anayesoma shule, mtoto wa watu anayesoma chuo, mke wa watu wa fulani, binti wa watu anayelelewa na familia yake, unapokwenda kumzini, mbali ya ile dhambi yenyewe ya haramu ya zinaa, kuna dhambi ya kuikera ile jamii iliyomzaa yule mtoto. Kwa zinaa ni dhambi inayokera kwenye jamii, kwa sababu huyu unayemuona wewe ni dada wa fulani, naona dada yako pia na hupendi. Huyu ni mama wa fulani, naona mama yako pia na hupendi. Huyu ni shangazi wa fulani, naona shangazi yako pia hupendi. Zinaa ni dhambi mbaya sana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuieleza hii zinaa ameeleza katika lugha ya uzito sana. Bwana Mtume anatuambia, hazini mzinifu, la yazni zani, hazini mzinifu, hina yazni, ule wakati anazini, wa huwa mu'minun, na hali yeye ni mu'min wa kweli. Hazini, yani mtu akizini kisha akadai kwamba yeye ni mu'mini, si kweli. Hawezi kuwa mtu anazini ule wakati anazini na hali yeye ni muumini. Mtume anakataa. Akageuza kwenye hadithi nyingine, manzana, mwenye kuzini, au sharibal khamra, au akanywa pombe, mwenye kuzini, nazaa Allahu minhu al-imana, Mwenyezi Mungu anamvua imani, kama yakhlau al-qamisa min ra'sihi, kama anavyoivua kanzu kupitia kichwani kwake. Yani zinaa namna ilivyotajwa hapa ni kwamba kile kitendo cha zinaa kinamnyang'anya mtu imani. Swali linakuja, kama huyu wakati anazini imani hana, je, imani yake huyu inarudi wakati gani? Zinaa ni dhambi mbaya sana. Kwa kila mmoja atakiwa katika tathmini yake katika wakati huu ambao ni wakati wa hatari sana, mtu aiangalie zinaa. Zinaa ni dhambi mbaya, na huu mtihani wa kuwaleta wanawake wengi wakatembea wanavyotaka wao, wakajiuza baadhi yao, huu ni mtihani ili wewe uweze kuiacha zinaa kwa kuwa Allah hataki. Usiiache zinaa kwa sababu wanawake hawapo, usiiache zinaa kwa sababu wanaume hawapo, uiache zinaa kwa sababu Allah amekataza. Kwa dunia tulionayo, watu ukiamka usiku, ukiamka asubuhi, ukitembea mchana, ujitathmini juu ya dhambi ya zinaa. Je, wewe unaiogopa zinaa? Unaiacha zinaa? Na wallahi ukizini, subiri na wewe familia yako itakuja kuziniwa. Hayo ndio maelekezo na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yoyote mwenye kuzini na yeye itaziniwa familia yake. Kama unataka mke wako aheshimike, heshimu wake za watu. Unataka mtoto wako aheshimike, heshimu watoto wa watu. Unataka dada yako aheshimike, heshimu dada wa watu. Zinaa ni dhambi mbaya sana. Na zinaa unaweza kuigawa katika maeneo matatu. Kuna zinaa ambayo mtu ameamua anazini na mwanamke maalum, kamweka kinyumba, anamlipia kodi, anamnunulia gari, amnunulia nyumba, anaishi, lakini ni mwanamke wake mwenyewe wa kwenda kuzini naye. Hiyo ni zinaa kama zinaa za kawaida. Sio kwamba eti kwa sababu ile ustaarabu mwanamke ni huyo permanent, habadilishi mwingine, eti ikaonekana ndio sio zinaa. Hiyo pia ni zinaa. Kwa wako watu maalum kwa neema alizowaruzuku Allah wanamchezea Mwenyezi Mungu. Mtu anamweka mwanamke kinyumba, hataki kumuoa, na mwanamke akimwambia nioe bwana, hii ni haramu, ambia kwani wewe unakosa nini? Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Zinaa ni dhambi mbaya sana. Kwa hiyo wako watu ambao wamewaweka wanawake vinyumba, kinyumba, kimada, kamweka, lakini anamhudumia kwa 100% kama mke wake. Hiyo ni zinaa, yote atakiwa kupigwa vita hiyo. Lakini yuko ambaye anazini mara moja moja, leo kabadilisha huyu, kesho kabadilisha huyu, hiyo nayo pia ni zinaa. Lakini iko zinaa mbaya zaidi ambayo sasa hivi inaanza kuzoeleka, zinaa ya Muislamu kujifanya anamuoa ambaye si Muislamu. Muislamu akimuoa ambaye si Muislamu, ile ndoa yenyewe inaitwa ni ndoa kwenye jina la jamii, sio jina la sheria. Kwenye jina la jamii, yule fulani bwana kamuoa mke wake bomani bwana, Ule fulani, lakini kidini hiyo sio hiyo, hiyo ni zinaa, kwa sababu zinaa maana yake ni kuwa na mahusiano ya kimwili na mwanamke pasina sheria ya ndoa inayokubalika kidini. Sasa huyu ambaye kaoa mwanamke kwa kutumia sheria za kiserikali, kamuoa bomani au kaolewa na mwanamume bomani, hawa wote wawili ni wazinifu hawa. Isipokuwa hawa itakiwa tuwape semina, tuwaelekeze, tuwaambie kwamba kazi ya kuharamisha dhambi hii ya zinaa ni kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuihalalisha kwake ni kuoa. Ili uoe lazima mkubaliane katika dini, mwanamume Muislamu, mwanamke Muislamu, mwanamume wa dini nyingine, mwanamke wa dini nyingine. Hakuna masuala ya kwamba eti wewe unakwenda kuoa mahala ambapo hapo kazi yake sio ndoa. Tayari hiyo nayo peke yake inakuwa ni zinaa nayo hiyo. Kwa ajili hiyo sasa watu wa aina hiyo wapewe nasaha, wasitakawa wanakaa wanazaa watoto wakiamini kwamba mimi bwana mke wangu si Muislamu, lakini kila mmoja akashika imani yake bwana. Hapana, hiyo ni haramu na hiyo ni zinaa. Watu wa aina hiyo wapewe nasaha mpaka Mwenyezi Mungu afungue nyoyo zao. Jambo hili la tatu la ubaya wa zinaa na uzito wa zinaa ni jambo la kukemea kila wakati, kwa sababu jamii leo imeharibika sana juu ya zinaa. Kwa kuwa muda wetu unatukataa katika hii sehemu ya kwanza ya maudhui yetu hii tuliyoipa anwani tujitathmini katika mambo saba, wacha insha Allah tuishie hapo, ili pengine wiki ijayo panapo hai na majaliwa tuingie kwenye jambo la nne na la tano na la sita na la saba ili kuhitimisha mada hii. Mimi na wewe tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika haya matatu ambayo tumeyasema. Kwanza, suala la imani, Allah atupandishie imani zetu. Suala la swala, Allah atuwezeshe kuswali ndani ya wakati na swala tunayoijua. Kuhusu zinaa, Allah atuepushie zinaa na aepushie zinaa familia zetu na jamii kwa ujumla. Na sote tujitathmini kuyafanyia kazi haya kabla uhai haujatoka, kwa sababu uhai ukishatoka huwezi kujirekebisha tena. Yale ambayo ilikuwa hatuyafanye tuyafanye, na tuombe msamaha kwa Allah kwa kuacha zamani. Yale ambayo tumeambiwa tuyaache tuyaache kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuhitimishe basi kwa kumwombea dua almarhum Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub, mwalimu wangu, mlezi wangu, mfadhili wangu, kwa kile ambacho ametupa. Allah amsamehe huko aliko akhera, amuingize peponi na ifanye ilmu yake kuwa ni sadaqatun jaria itakayomletea malipo huko aliko na kumuingiza peponi. Mimi mtumishi wako Muhammad Eid Muhammad Abu Eid, inshallah mpaka wakati ujao. Wassalamu alaikum, ila liqa.
الدنيا.